Kila mwanadamu anakuwa na qarini. Qarini hichi kipengele nikasema nitakigusa. Qarini. Qarini maana yake ulama wanasema huwa shaitanu aljinnu alladhi yulazimu ibn adama wa yutabi'uhu mutaba'atan li'asiqa. Kila mwanadamu aliyekuwepo hapa, kila mwanadamu, ulama wanasema anakuwa anatembea na sheitani mmoja wa kijini. Sheitani mmoja wa kijini anatembea naye, anaitwa qarini. Huwa shaitanu aljinnu alladhi yulazimu ibn adama wa yutabi'uhu, ni yule sheitani wa kijini ambaye mwanadamu anatembea naye. Ukitembea unakuwa naye siku zote, aitwa qarini. Qarini. Na kila mmoja aliyekuwa hapa anaye qarini, anatembea naye. Aitwa qarini, anatembea naye. Na ni hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, na Mtume yeye alielezea jambo hili, na Mtume akaja akasema isipokuwa karini wake yeye ameslimu. Yani Mtume naye pia alikuwa naye karini, lakini yule karini wa Mtume sio kama karini tuliokuwa naye sisi, sio kama karini tuliokuwa nao sisi. Sisi tunatembea na mashaitani wa kijini, tupo nao muda wote hapa. Ndio maana ukienda kwa mganga anakupigia ramli, anakwambia jana ulikwenda Magomeni pale Kichangani, okay. Ulikutana na Abu wa DARSA TV, Aha, mlikwenda kula maeneo fulani, Hivyo. Unajua taarifa anapata wapi? Taarifa anapata kwa yule karini uliokuwa naye. Wakati fulani mganga naye anaweza akapandisha shetani. Shetani anapandisha. Akishapandisha yule shetani wake masubiani, kibwengo, anaanza kuongea na yule karini wako. Bwana jana alipita wapi? Jana alipita sehemu kadha kadha. Kisha anakwambia wewe jana ulipita sehemu kadha, Tawile kweli bwana. Ulipita hivi, Tawile kweli. Unajiuliza huyu kajuaje? Kuna karini. Kila aliyekuwa hapa ana karini. Kwa hiyo ukienda kwa mganga, ukienda kupigwa ramli ukaanza kuambia vitu vyako vya juzi au vya mwezi uliopita au mwaka jana, usistaajabu. Wala sio jambo la ajabu. Kwa sababu kila mwanadamu anatembea anaye karini ambaye ni sheitani, anaweza kutoa msaada kwa mtu mwingine akatoa taarifa. Vijana wanasema anatoa boko, taarifa zako zote anampa mganga. Kwa hiyo kila mwanadamu anaye karini, isipokuwa karini wa Mtume Muhammad, yeye ameslimu. Na ameelezea hili Sheikh Ibn Uthaymeen fi ta'rifu al-qarin. Ibn Uthaymeen yeye ameelezea qarini akasema, al-qarinu huwa ash-shaytani musallatu ala al-insani biidhnillah ya'muruhu bil-fahsha wa yanhahu 'anil ma'rufi. Al-Uthaymeen anasema qarin ni yule shaytani